DS in the Morning. Good morning, welcome back to the DS in the Morning. Mimi naitwa Vance Letu and I'm ready kukuletea info zote ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania kupitia hapa DS in the Morning. Story ya kwanza leo nataka nikwambie, Tanzania kumekuwa kuna upcomings wengi sana wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini wamekosa njia direct ya kutoka na kufanya vizuri zaidi kwenye soko la Bongo Flava. Sasa leo tumekaa na G-NAKO kupitia hapa DS in the Morning na ananyosha maelezo kwamba kitu gani ambacho upcoming artist japo wanakuwa wengi lakini wachache ndio wanaweza kufanikiwa kufika malengo.
Unajua kinachotokea ni kwamba wasanii chipukizi siku zote wamekuwa na watu ambao wakulalamika kwamba wasanii wakubwa wanapofika sehemu fulani wanakosa ile moyo wa kuwasaidia, unaelewa? Lakini pia wasanii chipukizi waelewe kwamba sio muda wote mtu akikushika mkono ndio unafanikiwa. Wakati mwingine kuna vitu vingine unaweza ukajitutumua mwenyewe na vikafanya vizuri.
Ukitaja jina Damian Soul la kuwa so jipya sana kwa wapenda burudani Afrika Mashariki. So mchizi amefanya performance nyingi sana Afrika Mashariki, lakini ni icon kutoka Tanzania ambaye anaweza kuperform na band wakati wowote na kila mtu akafurahi. Sasa zamani tulikuwa tunajua Damian Soul yuko chini ya AY, na kila mtu ukimuuliza sasa hivi Damian Soul anasimamiwa na nani, kuna baadhi ya watu watakwambia yuko under management ya AY. Kumbe tulikuwa tunafikiria tofauti kabisa na Damian Soul. Leo Damian Soul kupitia hapa DS in the Morning ananyosha maelezo yuko chini ya management gani, lakini pia amejaza ujazo kuhusiana na EP yake na Barnaba Classic ambayo imetoka mwaka huu 2019.
AY is my brother and mentor. Sijawahi kuwa chini ya management ya AY. AY ni kaka yangu na ni mentor wangu. Unajua maana. Kwa hiyo tuliweza kushirikiana kwenye project moja inaitwa Maisha Superstar, ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kuniguide na mambo mengi sana. Kwa hiyo sijawahi kuwa under any management tangu nimeanza mziki, lakini sasa hivi officially I'm working with MX. MX is officially my first manager.
Watu wengi sana wanamfuatilia Davido na amekuwa ni icon kutoka Afrika mwenye mafanikio tele akiwa anafanya movement zake sasa hivi international. Sasa Davido anaweza kawa anaungana na Chris Brown kwenye Heartbreak, Full of Moon ama Drake kwenye albamu yake Scorpion. Mwimbaji huyu kutoka Nigeria huenda akatubariki na albamu kwa mtindo wa CD mbili kwa pamoja hivi karibuni. Ametudokeza kwenye akaunti yake Instagram, kama ukiingia pale utaona picha ambayo ameposti Davido na kuwauliza mashabiki kama wako tayari kwa albamu ambayo itatoka kwa mfumo wa CD mbili. So wale fans wote wa Davido Afrika Mashariki, get ready. Davido anaweza dondosha mzigo saa yoyote ile. Kule nchini Marekani kuna tukio moja limetokea kwa familia ya Michael Jackson na limekuwa la kusikitisha kidogo, lakini ni tukio ambalo limepata komenti nyingi sana. Inaripotiwa kwamba mtoto wa marehemu Michael Jackson ambaye anafahamika kama Paris Jackson amekimbizwa hospitali jana jioni kufuatia jaribio la kutaka kujiua. Imeelezwa kwamba hii imesababishwa na filamu fupi ambayo inafahamika kama Leaving Neverland, ambayo inatoa ushahidi wa vitendo vya ulawiti ambavyo vilidaiwa kufanywa na babake mzazi. Lakini hata hivyo, dakika chache TMZ walitweet kuhusiana na taarifa hiyo, lakini Paris aliibuka na kukanusha vikali kabisa. Sasa hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo imetaking over sasa hivi duniani, na kuna vitu vingi vinaendelea kuhusiana na scandal ya Michael Jackson kulawiti wa vulana. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia sisi Dozen Selection. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection. Kwa wale mashabiki wa Simba wote, naambia good morning. DS in the Morning.